Leo fulu kujiachia leo. Yaani leo tunachomekea. Yaani leo mpaka vitoto vidogo huko mtani vimeulamba leo, vimechomekea leo. Yaani leo naambia fulu kujiachia, fulu bata batani leo. Mwendo wa kuulamba tu kama hivi.
Hebu tuone chomekea vizuri huku inachomoka.
Bwana, tunaona nilivyoulamba namna hii nakwambia. Leo fulu, yani leo fulu kujiachia leo nakwambia. Mimi na Yanga yangu naangusha moja moja leo mama. Mimi na Yanga yangu naachia moja moja. Yaani kama upo Yanga, yani watu wanapata tabu huko nakwambia.
Wewe na Yanga yako?
Mimi na Yanga yangu naachia moja moja leo. Dondoka binuka we, naanguka moja moja leo mama leo. Leo mama leo. Leo. Yaani huku Yanga la kweli kweli.
Mto Utopolo hamjavuka mto bado.
Mto gani sijavuka kwanza? Mto gani? Mto gani ambao nasema hivi, mimi ndio mwakilishi wa nchi nilobeba makombe yote mawili, lazima nifike mbali.
Umeona kilichomkuta Azam FC?
Ila wale waliokwenda kwa njia za kanuni kuanzia Azamu, Simbilisi, Singida, hawa tutawaacha hapa hapa. Sasa wale waliokwenda kwa njia ya kanuni, tumemwona jana alivyodufuliwa hapa. Na yule itakuwa biashara ishie kule kule walikotoka kule alikopigwa 2-1 kule. Sema wale wamewafanya kama kuwasindikiza waje waachie hapa. Unajua hata mwanamke bwana ukienda kumwacha mbele ya wazazi wake inakuwa inaleta raha. Kwa wale mabwana walichokifanya wakaamua kumsindikiza mpaka nyumbani kwa wazazi, wakaamua hao umeshafika, umeshafika. Haya, endelea kushiriki hiyo ligi, unaendelea kushiriki. Na mimi nataka nishangae, Azamu kwa timu ile mbovu unaenda wapi? Wanamtegemea Fei, wanamtegemea Bangala. Jamani, Azamu mimi nilishasema siku zote, mimi Azamu yule nilishasema kazi Azamu wanazo kazi hizi mbili. Moja, wauze madeli ya juisi, wauze Azam Cola, wauze mijuisi, au wachukue spana kafunge kwenye viwambaza watu madishi kule. Unaona sasa biashara ya jana sasa.
Nyinyi ndio wawakilishi wa nchi.
Sasa alobeba makombe yote mawili nani? Ligi kuu nimebeba mimi. Kombe la shirikisho nimebeba mimi Azam Federation. Haya, Simbilisi na mwenzao wamebeba nini? Wamebeba nini? Wale nimekwambia wamekwenda kwa njia ya kanuni. Haya, yule alobeba ngao Simbilisi, mwambie kwenye michuano ile ya kimataifa wanahitaji ile ngao. Ile ngao sasa na mbio za mwenge tu. Sasa sikasha kung'utwa yule tayari yuko hapa hapa. Sasa bado Simbilisi yule na yeye. Na atakuja kubutuliwa. Nimekwambia kwenye michuano hii mwenye hadhi ya kwenda mbali, masafa mbali ni mimi. Na ndio maana nimekwambia kuanzia kwenye ligi kuu nimeanza kwa kasi, kuanza kukija kwenye mechi za kimataifa nimeanza kwa kasi. Na ndio maana hata Simbilisi sasa hivi kwenye ligi wanapiga selfie za mwisho mwisho pale juu pale. Nakwambia jamani, tusipopiga hizi selfie za mwisho mwisho kwenye msimamo wa ligi, wewe unafikiria asipopiga hizi siku mbili kwanza leo Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, siku ya Jumanne atapigia wapi? Maana Jumapili nakuja kumgudulia mbali. Na ndio maana anapiga selfie za mwisho mwisho. Kwa hiyo wewe unafikiri Simbilisi? Ndio maana mimi nilisema ukimwona Simbilisi anafurahi kuongoza ligi, Yanga hachezi, yani ndio furaha ya Simbilisi. Lakini wakiona Yanga kashaanza kucheza, wanajua kabisa muda wowote na saa yoyote kwenye msimamo wa ligi anakuja kwenye mwenye ligi yake. Na ndio maana wanakuambia jamani, tupige za mwisho mwisho, Yanga muda wowote na saa yoyote anakuja kututimulia mbali kwenye mechi za kimataifa hizi. Jamani, mimi nimemgonga mtu nyumbani kwake kule. Unaona bana. Sasa siku kama anakuja kumsindikiza tu aende salama usalimina, biashara imeshaisha. Na mimi nilikuwa namsubiria tu mpinzani wangu anaingia kwenye 18 zangu. Ni nani? Jana nimekuwa kwenye ubanda, nimeshamuona El Merreikh kutoka Sudan. Huyu I'm coming, nimemwangalia pira lake chupili chupili.
Yaani umemwambia Al Merreikh nakuja.
Nimekuambia El Merreikh nimemuona kashaingia kwenye 18 zangu.
Kakanyaga.
Sasa kaya kanyaga kavamia mtumbwa wa vibwengo, nimemwangalia kwa pila lile bovu, lile pila la jana, pila la majuzi kati. Yaani michuano hii inakwenda kunyanyua ndoa klabu bingwa mapema. El Merreikh anatokaje kwa pila lile? Alafu sasa tukianzia ndani au tukianzia kwao, jamani, rais wa wote Tanzania lazima niende. Leonard Likade amenipigia simu jana, Leonard Luziro anasema Mashaka Kapingo, rais wa hehe wote Tanzania. Unaona kashaingia kwenye 18. Soma hiyo kwamba mechi huko Sudani lazima ukwe mwewe, lazima uende ukamdunde mtu nyumbani kwake uje mwachie hapa. Kwa sasa
Makundi lazima.
sio makundi. Yaani mimi nataka nitoke makundi niingie robo finali, nusu finali, finali. Safari hii sitolei kwa kanuni kama kwenye kombe la shirikisho. Safari hii nimejipanga kwa sababu safari hii kwanza unaona sheria imebadilika kwamba ukitolewa kwenye klabu bingwa huendi kudondoka kwenye shirikisho. Kwa hiyo nataka ning'ang'ene huku huku. Tunaona kwenye kombe la shirikisho kwa nimetolewa kwa njia ya kanuni. Sasa huku kwenye klabu bingwa nang'ang'ana kama luba mimi.
Nakwambia kama
Hebu tupe lile vibe la kumshangilia Max leo uwanjani.
Nimekwambia hivi, wameloa, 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 makolo wameloa, wameloa, hawa simbilisi, wameloa, wameloa, wameloa. Eti mimi mnyalume naangusha mokomoko leo. Mama, dondoka binuka we nango. Kola zetu lele.
Hii inaitwa Maxing Day. Na leo kwa ajili ya Maxing Day, mimi namuomba Ally Kamwe kama inawezekana, siku atuambie tunyoe kipara tuwe kama kocha. Yaani sasa ni mwendelezo wa wachezaji wote. Tukitoka kwa kocha tunakuja mzee wa kukunja. Tukitoka hapo tutakuja tutakunja Aziz Ki. Tukitoka kwa Aziz Ki tunakuja na Bridge.
Mechi ya kwanza na Al Merreikh ni Gamondi
Zuzwan. Tukitoka hapo tunakuja kwa Mkude Nungunungu. Yaani si kila mchezaji tunasokota. Tukitoka hapo tunamalizia kwa Mudathir haya basi. Tunaliachia rumba. Yaani hii ni kanuni yetu wana Yanga.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.